Kwenye familia amekosekana, ndo chanzo cha umaskini. Unaliona taifa likienda wapi? Unaliona taifa likienda wapi, wakina baba? Unaliona taifa likipotea na kuangamia. Kwa hiyo ili taifa lisiangamie, lazima tuheshimu uwepo wa kina baba. Na kuna mahala kwenye Biblia wanasema ukishindwa kuheshimu, taifa lolote litakaloshindwa kuheshimu baba litapata adhabu ya kuzalisha kizazi kisichokuwa na mwelekeo. Litapata adhabu ya kupata kizazi kisichokuwa na mwelekeo. Wakati huo kizazi ambacho kina umaskini, kizazi ambacho hakina pesa, kizazi, unajua unapozungumzia kizazi ambacho hakina mwelekeo, ni kizazi ambacho tunaenda kuangukia kwenye tabia za Al-Shabaab. Baba akishindwa kutengeneza uasilia wake kwa mtoto, akishindwa kutengeneza mtazamo kwa mtoto, akishindwa kutengeneza uhalali wa mtoto wake, akishindwa kutengeneza tabia yake kwa mtoto, akishindwa kutengeneza njia zake na ndoto zake kwa mtoto, huyu mtoto anakuwa sio halali. Huyu mtoto hana cha kujifunza, mtoto hana cha kutegemea. Huyu mtoto ndo hao watoto wataitwa panya lodi.